Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo kuna jambo ambalo ningependa kulizungumza hapa ambalo linahusu mambo ya ndoa. Nimeona kumekuwa na mijadala, kumekuwa na mazungumzo, kumekuwa na upotoshaji, kumekuwa na pia kutokujua na sintofahamu ambazo zinahusu habari ya ndoa. Na kabisa wengine wakafika mbali kwamba Mkristo anatakiwa awe na mke zaidi ya mmoja. Yaani Mkristo anatakiwa aoe, awe na ndoa ya wake wengi. Ninaomba nitazungumza kabisa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa maandiko. Na nitakwenda kabisa kuanzia kwenye misingi ya ndoa au kwenye asili. Ndoa inapatikana wapi? Kwenye asili ya ndoa, na ndoa huwa inaanzia wapi? Nitaanzia hapo. Ukitaka kudili na tatizo ambalo lipo kwenye jamii au kwenye uchumi au kwenye ndoa kama hivi au kwenye afya, lazima ujue asili ya tatizo ni nini na tatizo hilo huwa linaanzia wapi, alafu nakwenda kudili pale inapoanzia, kwa sababu asili huwa ipo tu siku zote, lakini vyanzo ndio tatizo, vyanzo hivi. Kwa hiyo naomba leo nizungumze kuhusu habari ya asili ya ndoa na chanzo cha ndoa. Wewe ambaye unafikiria kuoa, unisikilize kwa makini sana. Wewe ambaye unafikiria kuolewa, wewe ambaye pia tayari upo kwenye ndoa, wewe ambaye pia ndoa yako inakusumbua, ina shida, ina matatizo, unisikilize, maana ndoa huwa haiombewi. Ndoa inafundishwa. Sisi watumishi wa Mungu tunakosea sana tunapoombea ndoa, tunakosea mno sana. Hakuna andiko hata moja ambalo linahusu kuombea ndoa, hakuna hata moja. Unitafutie kwenye Biblia, ukilipata unionyeshe. Ndoa haiombewi. Hakuna maombi na maombezi ya ndoa, hakuna. Tunakosea mno kwa sababu tu ni akina mama hawa wanataka maombi, kwa hiyo inabidi tu tuwaombee tu, lakini kiuhalisia ndoa haiombewi. Ndoa inafundishwa, ndoa inabarikiwa tu basi. Baada ya hapo ni mafundisho tu. Sasa unisikilize kwa makini sana. Kabla sijaanza kusoma maandiko, naomba nitoe uelewa kwanza kwa jinsi gani unaweza ukasoma Biblia na kuielewa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika usomaji wa Biblia ni kulielewa neno limesema nini. Wale ambao mmesoma darasa la kwanza mpaka la saba, moja kati ya kitu ambacho walimu walitufundisha ni kusoma habari kwa umakini, kwa kuzingatia zile koma, mikato, semicolon, colons, kuzingatia zile na kuzingatia neno lenyewe lina maana gani lenyewe tu kama lilivyo. Kwa hiyo ninaomba unapotaka kusoma Biblia, soma neno kama lilivyo, kama lilivyoandikwa, bila kuongezea kwako, bila kufunuliwa, wala bila kuweka mafundisho yako. Lisome neno kama lilivyo kwanza. Kwa naomba tuanze kusoma Biblia, tusome neno kama lilivyo. Kwenye Biblia kuna maneno ya umoja na pia kuna maneno ya wingi. Wale ambao mnasema mwanaume anatakiwa aoe mke zaidi ya mmoja, kwa andiko gani? Na je, hilo andiko lipo katika umoja au katika wingi? Nisikilize hapa. Naanza na kusoma kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1, ninaanzia mstari wa 26, nitaishia mstari ule wa 28. Unisikilize kwa makini sana ninavyosoma hapa. Anasema Mungu akasema, koma, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, koma, na kwa sura yetu, semicolon, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaacho. Naomba kwanza niishie hapo. Kwa anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu hakusema hivi na tufanye watu. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na tumfanye mtu sio kwa sura yangu, tumfanye mtu kwa sura yangu. Kwa mfano wetu. Ameweka wingi. Kwa hiyo mtu mmoja ana sura za mbinguni. Mtu mmoja ana sura za miungu. Sababu hapa ni Mungu anasema. Naendelea mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, sio aliwaumba, alimuumba. Alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Kwa hiyo kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu mwanaume na mwanamke, kwa mfano wake aliwaumba wawili wawili. Sasa ninaomba niende na mstari ule wa 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, alafu anashuka pale mkatawale. Unisikie vizuri hapa. Nimekusomea Biblia kama jinsi ninavyoeleza. Jambo la kwanza kabisa lazima tujue ndoa inatokea wapi? Marriage. Neno ndoa kwenye Biblia hapa hutapata. Mambo haya ya marriage ni falsafa za hawa Wagiriki, hawa ndio ambao wameleta. Falsafa za hawa Warumi ndio mambo haya wameyaleta. Lakini Biblia inasema kwamba kwenye asili yake Mungu aliumba watu wawili kwa mfano wake na kwa sura yake, alafu akawabariki, alafu akawapa majukumu. Jukumu la kwanza kabisa ni la kuzaa. Jukumu la pili ni la kuongezeka. Jukumu la tatu ni la kutawala. La nne la kutiisha. Kwa hiyo Mungu aliwaumba watu wawili akawaunganisha. Kitendo cha kuunganisha watu hawa wawili kinaitwa kubarikiwa, kubariki. Alafu akawapa majukumu, nendeni sasa mkazae, mkaongezeke, mkajaze nchi, alafu mkatawale, mkatiishe. Kwa hiyo nikisema kwa lugha ya leo, kwa maana ya ndoa, ni watu wawili wanaopatana na Mungu kuishi pamoja kwenye makusudi ya Mungu. Narudia, hii ni tafsiri ambayo mimi nimeitoa hapa kwamba ndoa ni watu wawili walioumbwa na Mungu kuishi pamoja kwenye malengo ya Mungu. Malengo gani hayo? Ya kuzaa, ya kuongezeka, ya kujaza nchi, ya kutisha na kutawala. Imesema kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 28. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ndoa inapatikana kwenye uumbaji. Kwa kila mwanaume, kila mwanamke aliyeumbwa na Mungu lazima aingie kwenye ndoa. Lazima. Yaani sio ombi, ni lazima. Kila mwanaume lazima aingie kwenye ndoa. Kila mwanamke lazima aingie kwenye ndoa. Kama wewe ni Mkristo, unaiamini Biblia, ni mfuasi wa Biblia, maana yake lazima uingie katika ndoa. Kwenye hiyo ndoa unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuzaa. Kwenye hiyo ndoa unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuongezeka au kwenda kuongeza. Kwenye hiyo ndoa unakwenda kufanya nini? Unakwenda kutawala, unakwenda kutiisha, unakwenda kujaza. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni asili, hiyo ni asili ya ndoa. Sasa hebu tuangalie nafasi ya mwanaume katika ndoa ni ipi na nafasi ya mwanamke katika ndoa ni ipi. Unisikilize hapa, kwa sababu ndoa haiombewi. Ndoa inafundishwa. Ndoa haiombewi, ndoa inafundishwa. Unisikilize hapa. Soma kitabu kile cha Mwanzo 2, naanzia mstari ule wa 7 na wa 8, alafu nitaruka nitaenda mstari ule wa 17. Sikiliza hapa. Anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamfanya mtu, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Nisikilize. Naenda mstari wa 15, unisikilize kwa makini. Anasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ili alime na kutunza. Kwa hiyo mwanaume anapoingia katika ndoa ni ili alime na kutunza. Tafsiri ya kutunza ni kusimamia.
Tafsiri ya kulima ni kuhudumia. Kwa hiyo unasimamia kwa kuhudumia. Yaani huyu Adam anatunza ardhi kwa kuhudumia ile ardhi, ailime. Kwa hiyo utagundua kabisa nafasi ya mwanaume katika ndoa, yeye ni msimamizi. Ni msimamizi wa familia. Baba ni msimamizi wa familia. Mwanaume kwa jinsi alivyoumbwa na Mungu, yeye ni msimamizi tena mkuu. Maana hapa kulikuwa hakuna mtu mwingine hapa. Yeye ni msimamizi wa familia mwanaume. Narudia tena, mnielewe. Akina mama mnielewe, mabinti mnielewe, vijana wa kiume mnielewe, wababa na wazee mnielewe. Nafundisha hapa, mkafundishe na watoto wenu matatizo ya ndoa haya, kwa sababu watu hawajui nafasi zao. Nafasi ya mwanaume kwenye familia ni msimamizi. Anasimamiaje? Kwa kuhudumia, kwa kulima, kwa kuhudumia. Okay. Naendelea. Sasa analimaje huyu mtu? Anahudumiaje huyu mtu? Naendelea mstari wa 16, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo unahudumia kulingana na Mungu alivyokuagiza. Kwa hiyo huyu kaambiwa asimamie na kulima, lakini Bwana akampa maagizo kwamba sasa katika kulima kwako, katika kutunza kwako, hakikisha unazingatia miti hii usile, miti hii kula, lakini miti hii mibaya ukila tu utakufa. Katika ndoa ni hivyo hivyo, yako maagizo ya ndoa. Baba asiposimamia familia, tegemea divorce, tegemea talaka, tegemea kuachana. Hii ni principle, ni formula ambayo Mungu ameweka katika familia au katika ndoa. Mwanaume asipolima kwa kufuata maagizo ya Mungu, tegemea kama ni ndoa itavunjika. Kama kuna kitu Mungu alikupa kitaondoka. Unalima kulingana na Mungu alivyokuagiza. Akasema hivi, mti huu usile, miti hii waweza kula, miti hii ya ujuzi wa mema na mabaya ukila hakika utakufa. Maanake kuna yale ambayo Mungu hajakuagiza uyafanye, alafu ukayafanya, yanakwenda kuharibu familia, yanakwenda kuharibu ndoa. Okay, narudia kwa mara ya mwisho. Mwanaume ni msimamizi wa familia. Chochote ambacho kipo kwenye familia. Okay. Mwanaume ni msimamizi wa mazingira ambayo Mungu amekupa. Kama Mungu amekupa kujitegemea mwenyewe, mazingira yote ambayo Mungu amekupa unatakiwa uyasimamie. Unayasimamiaje? Kwa kuyahudumia. Unayahudumiaje? Kwa kufuata maagizo ya Mungu, kufuata kile ambacho Mungu amekuambia, kufuata maagizo ya Mungu. Unapokaruzana na mke wako au na watoto au pale nyumbani pakitokea shida ya aina yoyote, wewe mwanaume unatakiwa usimamie kwa agizo la Mungu, sio kwa agizo la mke wako, sio kwa agizo la mtoto, kwa agizo la Mungu, sio kwa agizo la rais wako wa nchi, sio kwa agizo ya shangazi yako, babu yako, mjomba wako, baba yako mzazi. Unasimamia kwa agizo la Mungu alilokupa katika hiyo ndoa. Makosa yanakuja wapi? Tunasimamia familia zetu kwa maagizo ambayo sio ya Mungu. Tunasimamia wake zetu, tunasimamia watoto kwa maagizo ambayo sio ya Mungu. That's why tuna watoto walioharibikiwa. Tuna taifa ambalo limeharibikiwa. Kwa sababu gani? Ukija kwenye ndoa huko kumeshaharibika siku nyingi sana. Watu hawaishi kwa maagizo ya Mungu, wanaishi kwa maagizo yao wenyewe. Nafasi ya mwanaume katika ndoa ni msimamizi. Twende tuangalie nafasi ya mwanamke katika ndoa. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kuna nafasi ya mwanamke katika familia, katika ndoa ni msaidizi. Mwanamke ukiolewa unaenda kusaidia, Hauendi kusaidiwa, unaenda kusaidia. Mwanaume akioa mwanamke anaoa mtu wa kumsaidia. Mimi nimeoa mke mmoja, maana yake ni nini? Nimetafuta mtu wa kunisaidia. Mambo gani hayo ya Mungu? Narudia tena mnielewe. Wanawake mjielewe. Mjielewe. Mnaharibu ndoa zenu kwa sababu hamjui nafasi zenu. Nafasi ya mwanamke katika ndoa, yeye ni msaidizi. Anaenda kumsaidia mume. Kumsaidia kwenye yapi? Kumsaidia kwenye kusudio la Mungu. Kumsaidia kwenye nini? Kwenye majukumu yale. Okay. Mwanamke anaenda kumsaidia mwanaume kwenye yale ambayo Mungu amempa. Kama Mungu kampa mwanaume akili, basi anaenda kusaidia akili zake. Kama Mungu amempa mwanaume bustani ya Eden, kampa nyumba, unaenda kusaidia pale nyumbani. Kama Mungu amempa mwanaume labda kampuni, wewe mwanamke unajua unaenda kusaidia ile kampuni. Kama Mungu amempa mwanaume uongozi, wewe mwanamke unaenda kusaidia ule uongozi. Ndio, mwanamke ni msaidizi. Sasa shida inaanzia wapi? Nyinyi mnakosea kuoa na kuolewa. Kuna wachungaji wamekosea kuoa. Kuna wamama wachungaji wamekosea kuolewa. Kila mwanamke ameumbwa ya kusaidia. Kila mwanaume ameumbwa na atakayeweza kumsaidia. Makosa ya ndoa ni kwenye kuoa na kuolewa. Okay, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Utajuaje kama huyu ndio mwanaume sahihi wa kukuoa we binti? Utajuaje? Unaweza kumsaidia? Ukiona huwezi kumsaidia, ujue huyo mtu sio chaguo lako sahihi. Na ukiforce kuingia huko kwenye hiyo ndoa, utaenda kuteseka. Nisikie vizuri. Mwanaume ni jambazi, ni mwizi, kibaka, mhalifu, na wewe ukampenda huyo mwanaume. Je, unaweza kumsaidia kuiba? Unaweza kumsaidia ujambazi wake? Ukiona huwezi kumsaidia katika huo ujambazi, usiolewe naye, mwache. Baadaye mtatusumbua huku kanisani huku, mtatusumbua kabisa. Umeona kabisa huyu mwanaume huyu ni mwasherati, usiolewe naye. Kama unaweza kumsaidia akaacha uasherati, olewa naye. Ukiona huwezi kumsaidia akaacha uasherati, usiolewe naye. Haijalishi imelipwa mahari ya kiasi gani, acha. Haijalishi kwamba baba yako anakushawishi kwa jinsi, acha. Haijalishi mchungaji anakushauri kwa namna gani, ukiona wewe mwenyewe binafsi mambo ya huyu mwanaume mimi siyawezi, acha. That's why usiolewe na mtu ambaye hujui mambo yake kabisa. Makosa ya ndoa, mabinti wanaolewa na watu ambao hawawezi kuishi nao. Okay. Mwanaume anakosea wapi kuoa? Anakosea pale ambako anaoa mtu ambaye hawezi kumsaidia mambo yake. Ukiona wewe ni mchungaji, alafu mke wako hawezi kukusaidia mambo yako ya uchungaji, usijipe moyo, umekosea kuoa, umekosea kuoa. Ukiona kabisa wewe ni rais wa nchi, wewe ni rais wa nchi mwanaume, alafu mke wako hakusapoti kabisa, kama ni urais ni wa kwako huo, ujue kabisa umekosea kuoa, umekosea. Tena ukisoma kwenye Yeremia 32:22 asema Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Yaani Mungu kaumba jambo jipya ambayo mwanamke atalinda mwanaume. Sasa kama wewe mwanaume una mwanamke ambaye hawezi kukulinda, umekosea kuoa. Tuambiane hapa ili niwasaidie nyie vijana ambao mnataka kuoa au nyie ambao tayari mpo kwenye ndoa alafu maisha yamekuwa ni magumu. Mmekosea wapi? Hapa kuna watu mmekosea kuoa kabisa. Ukiona kabisa unafanya biashara alafu wife wako, mke wako hajali kuhusu habari ya business, okay. Au kabisa Bwana amewapa watoto, maana jukumu la kwanza la familia ni kuzaa watoto.
Mama hawezi kusaidia watoto. Umekosea kuoa. Umekosea. Yaani umekosea, umerong, umekosea. Narudia tena, nielewe. Acheni mafundisho hayo ya kijingajinga, mafundisho ya kipumbavu ya mtaani, mafundisho ambayo hayatokani na Biblia. Ukifunga ndoa ya Kikristo lazima ujue yule unayemuoa anakuja kukusaidia. Wewe unayeolewa naye unaenda kumsaidia mambo yake. Sasa kama umeona mambo yake huyawezi, usiingie, utasumbua watu baadaye. Utasumbua baba yako, utasumbua mama yako, utasumbua mchungaji, jamii yote utaisumbua. Kwa nini? Tamaa za hela. Tamaa, huyu bana ana hela huyu. Sawa ana hela, unajua hizo hela anapataje? Ni kweli ana pesa, ana mali, ni kweli. Unajua hizo mali anapataje? Je, njia ambazo anazitumia kupata mali, wewe unaweza kumsaidia ili apate mali zaidi? Unaziweza hizo njia? Huyu bwana ni Freemason, ni mchawi, sawa. Unaweza kumsaidia katika uchawi ili afanikiwe zaidi? Huwezi. Acha. Watu wengi sana wamebugi hapa kwenye marriage hapa. Mwanzo 2 mstari wa 23 anasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa hakusemwa mwanamke, kasema mwanaume. Narudia, nyinyi wachungaji, nyinyi maaskofu, mnisikilize vizuri, sababu nyinyi katiba yenu ni hii Biblia. Huu ndio mwongozo wenu. Biblia yako inasema hivi: mwanamume atamwacha, sio mwanamke ataacha baba yake na mama yake. Kasema mwanaume ndio atakayeacha baba yake na mama yake. Hamtaki basi mfute ile andiko, mfute. Lakini andiko ndivyo linavyosema. Narudia tena kusoma hapa, nasema hivi: kwa hiyo mwanaume, sio mwanamke. Maana muoaji ni mwanaume. Mwanamke haowi, yeye anaolewa. Nasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Kwa hiyo ambaye anatakiwa aache baba na mama ni mwanaume. That's why lazima uwe makini na unakooa, unaoa wapi? Yaani wewe mwanaume unapooa, jua kabisa huyu mwanamke atakuja na mambo yake, atakuja na watu wake, atakuja na mama yake, atakuja na baba yake, atakuja na mjomba, shangazi. Yaani huyu mama atakuja na watu wake. Mwanamke hakuambiwa yeye aache, kaambiwa mwanaume. Ndio andiko linavyosema, ambaye anatakiwa aache ni mwanaume. Kwa nini mwanaume? Kwa sababu mwanaume alikuwa anasaidiwa na mama yake, wazazi wake ndio ambao wanamsaidia kwenye kazi zake, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye kumcha Mungu. Ndio. That's why angalia wanaume wachawi. Angalia, utaona mama yake ni mchawi. Lazima. Lazima. Kama sio mama yake, baba yake, au ana ndugu ambao ni wachawi. Lazima. Hao ndio wanamsaidia. Bwana sikiliza, ili ufanikiwe, njoo tuwange, njoo turoge. Chunguza. Chunguza wanaume ambao ni wacha Mungu, utagundua mama yake ni mcha Mungu, baba yake ni mcha Mungu, au mama au baba mmoja wapo. Kama sio wote, ni mmoja wapo ni mcha Mungu. Wanaume wote ambao ni wacha Mungu kabla hawajaoa, chunguza, utaona mama ni mcha Mungu, baba ni mcha Mungu, au mama peke yake ndio mcha Mungu. Why? Mama anamsaidia mwanae apige hatua kimungu. Sasa huyu baba, huyu mwanaume akioa tu, anahama kutoka kwenye kusaidiwa na wazazi wake, marafiki zake, ndugu zake, yani watu ambao anawategemea, anapata tegemeo jipya ambalo ni mwanamke. Sasa huyu mwanamke na yeye anakuja na mambo yake. Kama ni mchawi, atakusaidia wewe kichawi. Kama ni mtu wa Mungu, atakusaidia wewe kwa kutumia Mungu. That's why aliambiwa aache, si mwanamke. That's why nawaambia wanaume, oeni. Okay.
Mwanaume ni mcha Mungu, kaoe mwanamke ambaye anamcha Mungu, kaoe kanisani. Kama wewe mwanaume ni mchawi, ni mshirikina, usitafute mcha Mungu, katafute mwanamke ambaye ni mshirikina, yani mambo hizi za uchawi, uganga ndio mambo yake. Kaoe huyo mtu, utaishi vizuri kwa upendo, kwa amani. Ndio andiko. Kwa hiyo ndoa inaanzia kwenye kufanana, na ndoa inaanzia mwanaume kuacha. Ndoa, okay. Biblia haisemi mwanamke aache. Inasema mwanaume ndo aache. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why lazima ujue unaoa wapi. Lazima ujue unaoa wapi. Lazima ujue unaoa katika boma lipi. Lazima ujue unaoa kabila gani. Lazima hivi vitu acheni mchezo. Lazima ujue unaoa kabila gani. Okay. Labda kabila hilo wote hawa ni wachawi, sawa, lakini familia unayooa ina ikoje? Familia ni wacha Mungu, ni walevi? Kama familia hii ni walevi, kuwa na uhakika huyu mwanamke atakuletea ulevi kabisa, sababu yeye amekulia kwenye mazingira ya ulevi, atakuja akusaidia kilevilevi hivyo hivyo. Otherwise umbadilishe. Lakini ili uoe vizuri, tafuta mtu unayefanana naye. Na wewe mwanamke unajua kabisa wewe una mambo zako za kichawi, usitake kuolewa na mchungaji. Kila siku atakukemea huko ndani, kila siku. Wajijua fika wewe ni mtu wa kujirusha, wewe ni mtu wa dunia, ulimwengu. Usiende kuolewa na mchungaji, matatizo hayo, matatizo. Tafuta mlevi mwenzako, ndio, tafuta mtu wa klabu mwenzako kabisa. Wewe mtu wa kanisani, alafu uenda kuolewa na mtu ambaye sio kanisa. Baadaye mtumishi, ndoa yangu ngumu sana, umekosea kuolewa. Sasa naomba nitoe elimu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa na mtazamo ambao hauendani na Biblia kuhusu habari ya wake wengi. Na kila mmoja huwa anatoa sababu zake, anasema Abrahamu alikuwa na wake wawili, alikuwa na Sara, lakini pia alikuwa na Hajiri, lakini pia Yakobo alikuwa na wake wawili. Kuna Sulemani, yeye ndo kabisa alikuwa na wanawake wake 700 na masuria 300. Alafu kuna Daudi naye pia alikuwa na wake wawili. Yani iko mifano ambayo kweli inatolewa, na kweli hawa watu wamesemwa kwenye Biblia kwamba wana mke zaidi ya mmoja, na wengine wengi ambao wamekuwa na mke zaidi ya mmoja. Na hii ndio imekuwa verification kwamba ni uthibitisho wa wanaume wa Kikristo waoe mke zaidi ya mmoja. Lakini ukija kwenye asili ya ndoa, Mungu alimuumba mtu mmoja mwanaume na mtu mmoja mwanamke, na Mungu akamfanyia Adamu msaidizi na wala sio wasaidizi, akamfanyia msaidizi. Kama Mungu angetaka mwanaume awe na wake wengi, Mungu angemuumbia Adamu wasaidizi, angemfanyia wasaidizi. Lakini Mungu ana mambo yake, Mungu ana akili zake. That's why akaumba. Kuna wengi mnazungumza kuhusu habari ya kuzaa, kwamba kuwa na mke mmoja hawezi kuzaa sana. Wanawake wa zamani walikuwa wanazaa watoto 12 mpaka 20. 12, mwanamke mmoja, tumbo la mwanamke mmoja linazaa mpaka watoto 20 maximum, minimum kuanzia watatu, 12 maximum mpaka 18. Tatizo, shughulikieni afya za wake zenu. Watazaa tu, shughulikieni afya. Okay. Kuna mstari ambao mara nyingi nimeona ukisomwa kwenye Agano Jipya, na naomba huu mstari niusome, ingawa huu mstari wanaousoma wanausoma vibaya au wanauelewa vibaya. Mimi huu mstari nitausoma kama ulivyo, alafu siongeze kitu, unisikie tu nisome huu mstari. Ni Waebrania 13 sura ya 7. Kuna bwana mmoja ambaye mara nyingi huu mstari anautumia sana huu mstari, na huyu bwana kabisa yeye ni dokta, ana PhD zake za mambo ya theology, lakini nafikiri hapa kuna shida. Naomba nisome mstari kwa makini kabisa. Ebrania 13 na kusomea kuanzia mstari wa 7. Anasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Abrahamu ametuongoza, Okay. Abrahamu aliongoza watu. Kwa hiyo kumbukeni, Isaka aliongoza, Suleimani aliongoza watu, Daudi aliongoza watu, Yakobo aliongoza watu. Anasema waliowaambia neno la Mungu. Kwa hiyo pia Isaka aliongea neno la Mungu. Yakobo alizungumza maneno ya Mungu. Suleimani pia ni hivyo hivyo. Namalizia mstari wa mwisho, nasema tena kwa kuchunguza sana mwisho, kwa kuchunguza sana mwisho, the end, mwisho wa mwenendo wao, ingieni imani yao. Kwa hiyo kumbukeni hawa watu na maneno walionena ya Mungu, lakini chunguzeni sana, usichunguze mwanzo, katikati, mwisho wa mwenendo wao, alafu ingieni kwenye hiyo imani. Ndivyo jinsi neno linavyosema. Hapa unajifunza nini? Imani ya wake wengi, kuna watu wameingia. Kwa mfano Abrahamu aliingia kwenye ndoa au kwenye ndoa ya wake wengi au mahusiano ya wake wengi. Alikuwa na Sara, lakini pia akawa na Hajiri. Mwisho ulikuwaje? Mwisho wa Abrahamu, Hajiri na Sara ulikuwaje? Mpasuko ulitokea pale. Pakatokea shida baina ya Sara na Hajiri. Bwana akamwambia Abrahamu, isikilize sauti ya mke wako. Sara akamfukuza Hajiri. Mpasuko ukatokea. Hajiri akaondoka na mtoto ambaye ni Ishmaeli. Mwisho wake ulikuwaje? Mwisho haukuwa mzuri. Nisikie vizuri. Unaoa kabisa vizuri kwa formula. Na hata pia Abrahamu alifuata formula. Okay, tumwache huyo. Twende mwingine ambaye ameoa wake wengi. Twende kwa Yakobo. Yakobo naye pia alioa wanawake wawili. Nini kilipelekea Yakobo akaoa mke wa pili? Alishikishwa. Yeye alikuwa anamuoa Recho, anamuoa Raheli. Baba mkwe Labani akamshikisha Lea kwamba kikwetu hupaswi kuoa mke mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo tumikia miaka mingine 7 nikupe huyu Recho. Alishikishwa. Kwa hiyo ikabidi aoe. Sababu za kuingia kwenye ndoa ya mitara kwa Yakobo ni kushikishwa. Sababu ya Abrahamu kuingia kwenye mitara, Sara alikuwa hazai. Kuna sababu. Lakini basi mwisho wake ukoje? Njoo angalia mwisho wa Yakobo umekuwaje? Leo hii tunaongea hapa, watu wengi mnasema eti Israeli mbarikiwa. Hakuna taifa ambalo limebarikiwa alafu lina vita tu, vita tu, vita tu, hakuna. Yakobo pamoja na wake zake wakaingia utumwani, wakaenda nchi ya Misri. Okay. Tuache huyo, tuache huyo. Njoo mwangalie pia Daudi, mwisho wa Daudi ulikuwaje? Bwana akamzuia Daudi asijenge hekalu, mikono yake imemwaga damu. Haya, njoo mwangalie Suleimani, ameishia kwenye kifo. Kipi cha kujengea miungu Baali? Yaani anasema hivi, chunguzeni kwa makini mwisho wa mwenendo wao, mwisho wao ulikuwaje? Kwa hiyo tukiona kwamba imani hii mwisho wake haukuwa mzuri, hatuingii. Tukiona mwisho wake umekuwa ni mzuri, tunaiingia. Bwana asifiwe sana. Lakini ukija pia kwenye asili ya ndoa, Mungu alifanyia Adam msaidizi, sio wasaidizi. Bwana asifiwe sana. Nimeona hili nilizungumze hapa kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajui maandiko watakurupuka hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapa kwa leo. Yamkini kama kuna jambo ambalo la kuongezea utaniandikia chini hapo na mimi nitaongezea kwenye hili. Ndoa ikikaa sawa sawa, nchi inakaa sawa sawa, jamii inakaa sawa sawa. Ndoa ikiharibika, jamii inaharibika na nchi inaharibika. Tatizo la kinchi au kitaifa, kuna sehemu mbili za kusolve.
Kwenye jamii. Jamii huyu unaisolvia wapi? Kwenye marriage huko. That's why mkiwa na kiongozi ambaye ndoa yake imekaa vibaya, hata hiyo jamii itakaa vibaya kwa sababu ya ile ndoa. Barikiwe sana.